Group chini ya uongozi wa ndugu Mohamed Dewji. Nilipokuwa napata maelezo pale, mahindi yanatoka Tanzania, lakini ngano inaagizwa nje. Mahindi yanatoka Tanzania ambayo yanatengenezwa tani 300 kwa siku. Ngano inatoka nje ambayo inatengenezwa tani 1400-1500 kwa siku. Hii tuibadilishe. Ninafahamu katika maisha yangu nilikuwa nafahamu palikuwa na mashamba makubwa sana ya ngano Basutu area kule Manyara na kadhalika. Yale mashamba yamekuwa idle, hayatumiki. Na saa nyingine pamekuwa na wawekezaji wanapojaribu wanachomewa mashamba yao. Yale mashamba yasipotee hivi hivi. Nitoe wito hata kwa kampuni yako, muanze kulima ngano. Pale mtakuwa mmewasaidia Watanzania wengi zaidi. Wale watakao kuwa mashambani watapata employment. Lakini pia it will be very cheap, kwa sababu kusafirisha ngano kutoka Manyara kuileta hapa, na bahati nzuri siku hizi treni ya kwenda mpaka Moshi ipo. Kwa hiyo itakuwa inateremka hapa, multiplying effect yake inakuwa ni kubwa zaidi badala ya kuagiza ngano kutoka nje. Lakini pia mnaweza mkapanga mipango, Wizara ya Biashara pamoja na Wizara ya Kilimo pamoja na nini manufacturer, mkawahamasisha wakulima katika maeneo wakaanza kulima ngano ili kusudi wawe na uhakika wa kupata market. Kwa sababu tatizo lingine la wakulima wetu wanakuwa frustrated kwa sababu wanakosa market. Sasa nimeshaiona market iko hapa. Sasa tuanze kuwahamasisha katika maeneo wananchi wanaoweza kulima ngano waanze kulima ili kusudi wawe na guarantee ya market kwamba kampuni ya 21st Century itanunua ngano yao. Na hili mnaweza mkalipanga na mkaweka kabisa katika mkataba ili wananchi wasihangaike kupata mahali pa kuuza. Hivyo ndugu Dewji, napenda tena kukupongeza kwa jitihada hizi. Ninachokuomba, uwajali wananchi wanaofanya kazi hapa, hasa maslahi yao, nao wanahitaji kuwa na maslahi mazuri. Kwa hiyo waangalie angalie huko, utakapokuwa unaangalia maslahi ya Simba uyaangalie pia maslahi, uangalie pia na maslahi ya wafanyakazi wa 21st Century na wa Yanga pia. Hayo mambo mazuri. Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa 21st Century, ndugu viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na ndugu wafanyakazi, nasema nimefurahi sana kuwa hapa. Nimeshamaliza kufungua kiwanda hiki muhimu. Ninachotaka tu ni kwamba Mungu kibariki kiwanda hiki cha 21st Century Food and Packing Limited. Mungu vibariki viwanda vyote nchini. Mungu ibariki Tanzania, na Mungu mbariki mwekezaji ndugu Mohamed pamoja na partners wake ambao wanaendeleza viwanda. Asanteni sana kwa kunipa nafasi. Shukrani, asante sana.